Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye naomba ukaweze kunifuatilia, maana naleta hii kanda chini ya dakika 10. Kabla ya kutamatisha dakika hizo 10 nitakuwa nachanganua yale ambayo naenda kufahamisha sasa hivi. Naomba ukaweze kunifuatilia na ningependa kujua unatazama hii kanda ukiwa katika eneo lipi. Ukiwa katika taifa letu la Kenya niandikie kaunti, ukiwa mataifa mengine niandikie katika sehemu ya maoni ili tukaweze kujua watazamaji wetu katika mtandao wetu wa Omokenya TV wanatutazama wakiwa eneo lipi. Asante, karibu sana. Habari ambayo imetufikia katika meza yetu ya habari, kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga ameanzisha vita vikali katika serikali ya Rais William Ruto katika mrengo uliounda serikali wa Kenya Kwanza. Ni kipi hiki ambacho kimefanyika? Nitakueleza kwa kina. Kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Mbarikiwe na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Ombi langu moja tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa kwako, ikiwa unatazama hii kanda, tupe a like katika kanda hii, ukipenda thumbs up, na ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza, umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe, na kusii tena kwa heshima ukaweze kusubscribe kwa kubonyeza kidude ambacho kiko hapo chini kimeandikwa subscribe. Ukimaliza kubonyeza hicho kidude, kando yake kuna kengele, bonyeza hicho kengele ili wakati tunaweka kanda mpya utakuwa unapokeza notification ya kukufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Sambaza hii kanda kwa group moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi zaidi. Asante kwa kutia milango, zidi kufunguliwa milango ya mibaraka. Karibu. Naomba tusikize sauti vile mambo yalivyokuwa kule Mombasa wakati viongozi wa chama cha UDA walikuwa wakiandamana.
Hawa viongozi wote hasa kuhusu hapa Mombasa, umetembea na wao kote, wabunge waliochaguliwa, lakini hatukuona mmoja katika wao alikuomba ajira kwa wakazi wa Mombasa. Hakuna mmoja wao alikuzungumzia afya kwa masala ya wakazi wa Mombasa. Wameweza kuzungumzia masala ya kuomba ma PS na mambo mengi zaidi. William Samoei Ruto, kama rais wetu tunakupenda. Muungano unaofanya make sure ni muungano wa maslahi wa mwananchi wa chini.
Sisi ndio tulikumbatia manifesto ya UDA. Hawa watu wengine mpaka sisi ndio tuwafundishe. So mimi naomba tunataka audience na wewe Mr. President.
Ndani ya UDA na tuko na kura, tumempatia Ruto kura 44% kwa sababu tuko na nguvu zetu na tuko na uchungu. Na ikiwa mtatutenga, hakuna mahali ni Mombasa County ati kwa kuna kura itapelekwa na mwanasiasa. Mwanasiasa wanaungana wao kwa matakwa yao, hawaungani kwa matakwa ya mwananchi. Na wananchi wamekasirika, mtazunguka na Mheshimiwa Ruto kila mahali, lakini wembe ni ule ule.
Viongozi wa chama cha UDA katika kaunti ya Mombasa waliweza kuandamana katika CBD, Central Business District, katika kaunti ya Mombasa kulalamikia uongozi wa William Ruto kwamba chama cha ODM ambacho kinaongozwa na Raila Odinga kimepata upendeleo serikalini. Kumaanisha kuingia kwa Raila Odinga kufanya kazi kushirikiana na Rais William Ruto, na sasa njama hii ya kufanya kazi pamoja, Raila ameanzisha vita serikalini kwa sababu wale ambao walikuwa katika mstari wa mbele kuunda serikali hii wameachwa nyuma vile wanadai. Ni kipi hiki ambacho kiliweza kuwafanya wakaandamana siku ya Jumapili tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka huu 2025? Naomba kukujulisha kisha baadaye naenda kuchanganua moja kwa moja. Kulingana na viongozi hawa wa UDA waliweza kuandamana wakiongozwa na UDA County Coordinator in Mombasa, yaani mratibu wa chama cha UDA kwa jina anaitwa Samir Abdalla Omari, waliandamana kulalamikia yafuatayo. Moja, wanasema ya kwamba chama cha ODM na Raila Odinga wamepata upendeleo mkubwa katika serikali walioiunda, haswa kwa decision making, yaani kufanya maamuzi. Namba 2, kulingana nao kuna ahadi ambazo Ruto aliweza kutoa katika kaunti ya Mombasa na sehemu zingine Kufikia sasa hakuna ile ambayo imetimizwa. Number 3, wanasema ya kwamba vile inaonekana kuingia kwa Raila Odinga katika serikali ya Rais William Ruto ni kugawa mamlaka, viti mbalimbali, nani atachukua kiti cha waziri, nani atachukua kiti cha katibu ama PS, badala ya kuunda nafasi za watu kuajiriwa katika serikali na kufanya kazi ya maendeleo. Now, I want to put this into perspective so that Kenyans to understand the context yenye imeonekana katika maandamano haya ambayo yaliweza kushika kasi katika katikati mwa mji wa Mombasa hii leo. Hii inamaanisha nini? Ama maandamano haya yanamaanisha nini? Point number 1. A section of leaders ama baadhi ya viongozi katika chama cha UDA are expected to quit if at all Ruto is going to continue working together with Raila Odinga. Yaani kuna baadhi ya viongozi katika chama cha UDA ambao wanaenda kuondoka ikiwa rais atachukua njia ya kufanya kazi na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga. Hizi ni vita ambazo zimeanza kuchacha katika chama cha UDA ambacho kiliweza kufanikiwa kuunda serikali katika uchaguzi uliopita wa mwaka wa 2022. Kumaanisha kuna siku unaweza amuka upate baadhi ya viongozi wametangaza kujiondoa katika chama cha UDA ama katika serikali kwa sababu wameona kuna upendeleo fulani, kwa sababu wao wenyewe ndio wamedai na wakaanzisha maandamano katika kaunti ya Mombasa. Number 2. Hii inamaanisha nini maandamano haya yote? Number 2, we have some people in the government, I'm alleging they are not comfortable working with Raila Odinga. Kuna watu wako serikalini sasa hivi hawapo tayari, they are not comfortable wakimwona Raila Odinga. Kwa nini? Wengi wanadhani kwamba kuingia kwa Raila Odinga katika serikali ambayo waliweza kuunda, njama ya Raila ni kusambaratisha mikataba ile ambayo walikuwa nayo, mikakati ile ambayo walikuwa nayo, mipango halisi ile waliokuwa nayo wakati walikuwa wanatafuta kura katika sehemu mbalimbali humu nchini, kwa sababu kuna ahadi ambazo ziliweza kutolewa na mrengo wa Kenya Kwanza ambazo hadi sasa hivi hazijashughulikiwa vilivyo. Kwa hivyo niliona kuna wakati Rigathi Gachagua aliyekuwa naibu rais kabla ya kung'olewa mamlakani, nilimwona akisema nimeweka mitego kila mahali, kila mahali, kila mahali katika ikulu kuhakikisha kwamba huyo mzee Raila Odinga aingii katika mrengo wa Kenya Kwanza ama serikali, kwa sababu akikuja atakuwa anasambaratisha. Yaani wanaamini kwamba uwepo wa Raila Odinga kuna vitu vinaenda kombo kombo mrama hivi hivi hivi. Sijui kama unakubaliana kwamba je, kuingia kwa Raila Odinga katika serikali ya Rais William Ruto, serikali hii kuna uwezekano wa kusambaratika? Utatuandikia katika sehemu ya maoni. What do you think? Hayo ni maoni yangu, lakini kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza, umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, Na kusihi tu kwa heshima kubwa na unyenyekevu ukaweze kusubscribe kwa kubonyeza kidude kiko hapo chini ambacho kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Kando kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Please tupe a like katika kanda hii na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook. Tukutane in the next video. Bye bye ladies and gentlemen, people.